Karibu mpendwa katika channel yangu. Kwa majina naitwa Getrude August. Na leo tutajifunza mambo muhimu ya kufanya kabla ya kufanya uamuzi wa kutaka kuoa au kuolewa. Jambo la kwanza ni mjue Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Neno la Mungu linasema katika Ayubu 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ukimjua Mungu utapata amani, lakini sio utapata amani tu, mema yatakujia. Kwa hiyo ukimjua Mungu utaishi maisha ya kumpendeza, utalisoma neno lake, utakuwa mwombaji. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na uhusiano mzuri na Mungu, umjue Mungu kwa kuomba, kwa kulisoma neno lake na kwa kuishi maisha ya kumpendeza. Jambo lingine ni jua kusudi la kuumbwa kwako na anza kuliishi. Angalia maono yako ni nini? Malengo yako ni yapi? Anza kuyaishi. Anza kutamani malengo yako yatimie. Usisubirie hadi uingie kwenye ndoa ndo uanze kutafuta malengo yako. Sasa hivi kabla hujaolewa, anza kujua kusudi lako, anza kuliishi kusudi la kuumbwa kwako, anza kufanya yale mambo ambayo unataka kufanya kwenye maisha yako. Je, unataka kusoma? Nenda kasome. Unataka kupata ujuzi kwenye eneo fulani, labda kwenye kupika vyakula mbalimbali. Anza kujifunza. Usisubiri hadi uolewe eti ndio uanze kufanya hivyo vitu. Anza sasa hivi, ni vitu ambavyo unatakiwa uanze kuvifanya hata kabla hujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Maono yako ni jambo la muhimu sana. Anza kuishi maono yako. Usisubiri hadi uolewe ndio uishi maono yako, au usisubiri hadi uoe au kuolewa ndio uanze kuyapambania malengo yako. Anza kupambania sasa hivi. Ukiingia kwenye ndoa inakuwa ni mwendelezo. Unaendelea kupigania malengo yako, unaendelea kuishi kusudi la kuumbwa kwako. Jambo lingine ni hakikisha unafanya jambo la kukuingizia kipato. Hakikisha unafanya jambo la kuingizia kipato ambalo ni halali. Aidha unafanya kazi au unafanya biashara au unafanya ujasiriamali, lakini kivyovyote vile uwe una jambo halali la kufanya ambalo la kuingizia kipato. Ndoa haitasolve matatizo yako yote. Ndoa sio suluhu la matatizo ya kifedha. Maisha ya ndoa ni kusaidiana na si kutegemeana na si kuviziana. Maisha ya ndoa ni kusaidiana. Maisha sasa hivi yamebadilika sana sana sana. Si kumtegemea mwanaume tu. Hata wewe mwanamke unatakiwa uwe na kipato chako uweze kumsaidia mwenzako. Kwa hiyo ni muhimu uwe na kipato. Maisha yanabadilika. Huwezi kujua. Sometimes biashara inaweza ikaenda vibaya, unatakiwa umsupport mwenzako. Sometimes anaweza akasimamishwa kazi. Mambo yanaweza yasiende vizuri, ni system ya maisha, ni mambo ya kawaida katika maisha. Kwa hiyo na wewe ukiwa na kitu unafanya, maisha yataendelea kusonga mbele. Maisha hayatasimama, yataendelea mbele. Lakini ukiwa huna kitu cha kufanya, itakupa stress. Utaona maisha sio maisha mazuri. Utaanza kuichoka ndoa yako. Kwa hiyo ni vizuri uwe una kitu cha kukuingizia kipato. Lakini jambo lingine ni hakikisha unasukumwa na upendo wa dhati. Neno la Mungu linasema upendo una nguvu za mauti. Lakini pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 13 unaongelea kuhusu upendo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhesabu mabaya. Hakikisha Huyo mtu ambaye unataka kuwa naye kwenye maisha yako unampenda. Hakikisha amekuvutia, muonekano wake umekuvutia, yeye kama alivyo amekuvutia. Sukumwa na upendo wa dhati na si miemko, kwa sababu ndoa ni maisha, ndoa si maigizo. Kwa hiyo hakikisha huyo mtu unampenda. Kumbuka unaenda kuspendi naye maisha yako yote. Asubuhi utakuwa naye, mchana utakuwa naye, yaani atakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri huyo mtu uwe umempenda na sio uwe umesukumwa na sababu nyingine yoyote. Kwa sababu kama ni pesa, kuna wakati pesa huwa zinaisha kwenye maisha. Kuna wakati pesa zinaweza zisiwepo. Je, utaendelea kumpenda huyo mtu? Kwa hakikisha unampenda huyo mtu na si umesukumwa na mambo mengine mbali na upendo. Yaani usukumwe na upendo wa dhati. Kama umesukumwa na upendo wa dhati, utaifurahia ndoa na ndoa yenu itakuwa na furaha na amani. Lakini jambo nyingine, jua unaolewa na mtu wa aina gani. Yaani jua unaolewa na mtu wa aina gani, lakini jua pia unataka ndoa aina gani. Kama unataka ndoa ya amani, basi anza kutafuta vitu ambavyo vitakufanya ujue ndoa ya amani inatengenezwa na vitu gani. Ndoa yenye furaha inatengenezwa na vitu gani. Na hayo yote utayajua endapo utasoma vitabu mbalimbali vinavyohusu ndoa, vinavyohusu ni namna gani utakuwa na ndoa yenye furaha na amani. Kwa hiyo hakikisha unawekeza kwenye maarifa. Maarifa ni nguvu, knowledge is power. Ukiwa na maarifa ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu hata itakapotokea tatizo lolote tayari unajua jinsi gani ya kuikabili hiyo tatizo, hiyo changamoto. Kwa hiyo ni vizuri uanze kusoma vitabu ambavyo vinahusu ndoa. Hii itakufanya uweze kupata maarifa kuhusu ndoa. Kwa hayo ni mambo ambayo ni muhimu uyafanye kabla ya kufanya uamuzi wa kutaka kuoa au kuolewa, kabla ya kufanya uamuzi wa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Usisahau kusubscribe. Asanteni sana.